Naam, maswali yanakuja kuibuka wakati huu kuwa je, Donald Trump rais wa Marekani anataka kuweka utawala mwingine Israeli, hasa kwa wakati huu ambapo Benjamin Netanyahu ameonekana kuvunja masharti ambayo Donald Trump ameyaweka na amemwambia. Okay, hili linakuja baada ya kuwa kuna maafisa ndani ya serikali ya Marekani au serikali ya Donald Trump wanao sasa hivi wanaowasiliana kwa ukaribu sana sana na wapinzani ndani ya Israeli, na kumefanyika kura za maoni na kura za maoni zimeonyesha kabisa asilimia 63 ni hawamtaki Netanyahu arudi kuwa waziri mkuu, hastahili kuwa waziri mkuu tena wa Israeli. Nitakueleza sababu kubwa hasa ni nini, na ndio maana umekuta Netanyahu ameendelea kushambulia, ameendelea kupigana wakati Marekani amemwambia tulia, tuko kwenye mazungumzo, tupo kusainiana, tunataka kusainiana hati za makubaliano ili tuweze kumaliza vita, lakini bado Benjamin Netanyahu amekuwa ni kichwa ngumu, na yeye akasema sisi hatutaki kujua kama mnasainiana makubaliano na nini, na hatimaye Donald Trump akaanza kulaumiwa ndani ya Israeli. Yaani wamesahau mema yote aliyowatendea. Mema yote aliyowatendea Donald Trump amechukiwa na dunia kwa sasa, kwa sababu haya yote tunayoyapitia ni nani ameapprove kama sio Donald Trump? Ugumu wa maisha tunaopitia ni nani ameapprove kama sio Donald Trump? Kisa tu kwa kujali maslahi ya Israeli. Lakini sasa hivi ndani ya Israeli Donald Trump wanamchukia. Umeona, na raia wanaongea wanasema Donald Trump tulijua yeye ameiweka Marekani mbele kabla ya Israeli, Israeli ameirudisha nyuma. Kwa hiyo hii kuondoa vikosi na mambo kadha wa kadha, hatudhani kama tutaendelea kusurvive tena, tutaona tutaendelea kupigwa tena na hawa manyang'au wao wanawaita manyang'au kwa mujibu wake. Lakini ngoja niendelee hapa kidogo, alafu nikuambie, kwa sababu taarifa zinadai kuwa maafisa ndani ya serikali ya Donald Trump wanawasiliana na waziri mkuu mstaafu ambaye ni Naftali Bennett. Naftali Bennett ambaye yeye alijiunga pamoja na mpinzani mwenzake ambaye ni Yair Lapid ambaye naye amewahi kuwa waziri mkuu wa Israel. Kwa hiyo wanawasiliana naye, lakini pia wanawasiliana na mtu anajulikana kama Gadi Eisenkot ambaye yeye ni former IDF chief, alikuwa ni chief wa IDF, lakini kwa sasa naye ana chama chake naye pia anachokiongoza. Kwa hiyo wanawasiliana na hawa watu. Hii ni kwa mujibu wa Channel 12 ya nchini Israel ikiwa inaripoti. Na uone kwenye kura za maoni ni kuwa kama leo hii uchaguzi ungefanyika ndani ya Israeli, kwa sababu tuna miezi minne hapa, mwezi wa 10 ndio kutafanyika uchaguzi ndani ya Israeli, na chama cha Likud ambacho ni cha Benjamin Netanyahu ndicho kinachoongoza. Kwa hiyo kama uchaguzi ungefanyika leo ndani ya Israeli, maana yake ni kuwa upinzani wangechukua, kwa sababu wao wanaongoza kwa viti 61 kati ya viti 120, wakati Netanyahu yeye ni viti 49 tu, alafu kuna mwingine ni viti kama 13 hivi. Kwa hiyo unaona sasa namna ambavyo mambo kwa upande wa Benjamin Netanyahu hayaendi. Kwa ndio maana sasa watu wamebaki wanaulizana, je, ni Donald Trump anajaribu kubadili utawala ndani ya Israeli kwa sababu Netanyahu anaonekana haendi kama vile ambavyo Trump anavyotaka? Kumbuka hii ni baada ya Donald Trump kumsifu sana Netanyahu kuwa tumepigana vita na Netanyahu ni waziri mkuu ambaye kwa kweli watu wa Israeli wanahitaji, raia wa Israeli wanahitaji wampongeze sana, tumepigana vita na tumeenda pamoja, lakini imefika mahali Netanyahu hasikii tena la Donald Trump analoliongea, ila anajiamulia mambo yake mwenyewe. Okay, kwa hiyo sasa hiyo imekuwa hivyo, lakini ndani ya Israeli, kwa sababu kama mnajua Netanyahu ni msanii wa hatari, yaani ni mwanasiasa ambaye ni msanii anayejua kucheza na akili za watu. Ni waziri mkuu ambaye ametumikia kwa kipindi kirefu zaidi kwa sababu ya ujanja wake.
Yani ni mjanja mjanja sana, yani anajua kucheza na raia, maana anajua sana siasa Netanyahu. Kwao alijiweka kwenye position ama kwenye nafasi ya kuwa bila Netanyahu Israeli haiko salama. Kwa sababu ndugu zangu, ni muweze kuelewa, raia wengi wa Israeli hawajui ni nini kinachoendelea huko duniani, hawaelewi. Yani hata wengi ukiwauliza wao wanaenda tuna zile taarifa, yani hawana tofauti na watu wanaolishwa taarifa kutoka kwenye vyombo vikubwa vya habari vya magharibi, yani hawana tofauti na hawa watu. Na ndio maana hata leo hii ukijaribu kuangalia interview ambazo vyombo vya habari vinawahoji raia, hawaelewi chochote, maana wao wameaminishwa tu kuwa hawa ndio maadui zenu hawa. Na rafiki yangu mmoja yupo kule, sintamtaja jina, lakini yuko pale amekaa miaka na sasa ni miaka 20 ndani ya Israeli, lakini yuko pale Tel Aviv. Nakwambia hawa raia, yani unajua ni kama mbwa aliyefungiwa kwenye banda, yeye hajui zaidi ya kile anachoambiwa. Kwa hiyo wanasema hawana shida kabisa na watu wengine, ila wana shida mno na Waarabu. Kwa nini wana shida na Waarabu? Kwa sababu siku zote wamekuwa wakikaririshwa kuwa hawa Waarabu ni watu wabaya sana. Sasa tunapoongelea Waarabu, yani wale wa Palestina, umeona upande wa Yemen hawa Wahuthi wako hapa Lebanon, upande wa serikali ile ya Lebanon na Iran. Kwa wameaminishwa kuwa hawa wanataka kuja kuchukua nchi yenu. Kwa ndio maana na wao sasa wameingiza nini? Wameingiza ile chuki. Kwa namna hiyo sasa Benjamin Netanyahu akawawini wa nini raia wa Israeli kwamba bila mimi Israeli haiko salama, bila mimi ili taifa mtakuja kuchukuliwa. Kwa mimi ndio mwenye mikakati, mimi ndio mwenye mipango na nini. Kwa ndio maana sasa ili uwe na nguvu ndani ya Israeli lazima kipaumbele chako kiwe ni kufutilia mbali Waarabu hao wanaosumbua hapo, yani wa Palestina, kuna wale Lebanon kule, hapa Gaza hapa wa Palestina hapa Gaza iko hiyo Hamas hapo, haya na Irani, kwa sababu Irani ndio wameaminishwa raia wa Israeli kuwa Irani ni taifa la ajabu sana. Lakini sasa kinachomwangusha Netanyahu, ukiachilia mbali tuhuma alizonazo za ufisadi, sijui mahakamani na nini na mambo kadha wa kadha, sasa hivi kinachomwangusha Netanyahu ni lile tukio la 2023 ambapo wazee wa Gaza walivamia kule Ashkelon. Na kuvamia kule Ashkelon tunaambiwa kuwa waliuliwa watu kama 1200, na pale wale raia wa pale wameaminishwa kwamba hawa watu waliuawa na wazee wa Gaza, ninaongelea Hamas. Lakini ukweli sio wazee wa Gaza waliua watu 1200. Huo ndio ukweli mchungu ambao wengi hawapendi kusikia. Nataka unisikilize vizuri, unisikilize na unielewe vizuri. Wale raia waliuawa na jeshi la Israeli. Hii ni kutokana na kitu kinajulikana kama Hannibal Directive, ambayo hii waliiga kutoka kwa Hannibal Barca, nafikiri wengi mnamfahamu, alikuwa Afrika, Carthage, ambayo kwa sasa ni Algeria, ambaye alikuwa ni general wa hatari, alikuwa ni mtu mweusi, alikuwa general wa hatari ambaye alishinda, yani alikuwa na mbinu za kivita za hatari, aliipiga mpaka Roman Empire. Sasa walichokifanya Warumi, wakamuozesha mke wa Kirumi, kumbe mke jasusi kama Delila, akampeleleza wewe, alafu baadaye wakasema sasa sisi mashemeji zako bwana, kwa tufundishe mbinu, unatumia mbinu gani? Akazimwaga zile mbinu. Baada ya pale basi Hannibal ndo kawa mwisho wake. Kwa hiyo Hannibal alikuwa na kitu kinajulikana kuwa kuliko mimi kusarenda ni bora nife na adui. Kwa hiyo hiyo waliingiza sasa hawa Wayahudi, au mseme hili jeshi la IDF waliingiza kwenye jeshi ambalo kuwa ikiwa okay, ngoja labda nikupe sana sana hapa ili uweze kuelewa. Hii Hannibal Directive au kwa Kiebrania inaitwa Nohal Hannibal, amri ya kijeshi ya siri ya jeshi la Israel, IDF, Israel Defense Forces. Jina linatokana na jenerali wa Carthage Hannibal ambaye alisema afadhali afe kuliko kutekwa na Warumi. By the way, walimteka nakumbuka iko ikadini hivyo mwanaye huyu. Lakini lengo la msingi Hannibal kuzuia askari wa Israeli wasitekwe hai na adui kwa gharama yoyote ile. Kumbuka wazee wa Gaza walipoivamia Ashkeloni walitaka kuteka askari wa IDF ili wabadilishane, yani kuwe na mabadilishano ya wafungwa, yani wao wawe na askari wa IDF, alafu kule Israeli kama unavyojua kuna wafungwa wengi sana wa Kipalestina. Kwa hiyo walienda kuwateka, lengo lilikuwa wakiwapata hao askari hao wa IDF, alafu waitishe sasa wale wafungwa ili wafungwa wale waachiliwe huru. Umeona, nadhani mnajua aliyekuwa kiongozi wa Hamas alikuwa anaitwa Yahya Sinwar. Huyu bwana alikuwaga ni mfungwa pia kwenye magereza ya kule Israeli, amefungwa muda mrefu sana, kwa alikuwa amejua vitu vingi. Sasa amri hii ilikuwa inasema hivi: afadhali askari wetu afe pamoja na watekaji wake kuliko atekwe hai na kutumika kama bargaining chip. Kwa hiyo walichokifanya sasa, maana hawa walikwama kuwateka wale askari, ikabidi waondoke na raia, na kile kitendo cha kuondoka na raia ikabidi wafungulie moto jeshi la IDF, wamwage moto kwa sababu ya hii inayojulikana kama Hannibal Directive, kwa maana kuwa kama askari wetu ameondolewa na watekaji, piga wote, changanya wote huko. Hiki kitu kilitumika na baadaye huko Gaza pia kikatumika kitu cha namna hii katika mashambulizi ya Netanyahu aliyokuwa anayafanya. Umeona haya mifano, labda nikupe mfano kidogo inafanyaje kazi. Ikiwa kuna taarifa kwamba askari ametekwa na anaondolewa kwenye eneo, piga eneo lote, ndege, mizinga, risasi, fungua moto mkubwa kuzuia gari linalombeba askari lisitoke. Yani pamoja na huyo askari ndani, changanya wote huko huko ili yule askari asitoke pale. Hatari kwa askari mwenyewe. Amri inakubali kwamba askari wa Israeli anaweza kuuawa na moto huo wa IDF yenyewe, wanaita better a dead soldier than a kidnapped soldier, yani bora askari aliyekufa kuliko askari aliyetekwa. Ndio hiyo hiyo. Lakini Hannibal hii Directive, huu ndio msimbo unaotangazwa kwenye redio askari anapodaiwa kutekwa, mara moja eneo lote linakuwa ni uwanja wa vita. Yaani hii inatokana na nini? Ngoja nikuambie hapa. Na nimekuambia kuwa hawa maafisa wanawasiliana na mtu anaitwa Gadi Eisenkot ambaye yeye alikuwa ni former IDF chief, na huyu ndio aliikataza sasa hii wakati akiwa yeye ni nini, alikataza baada ya ukosoaji mkubwa, alisema inakinzana na maadili na inahatarisha raia wengi. Ikawekwa badala yake amri mpya inayojali zaidi maisha ya askari wake, kwa sababu unajua kuna wakati waliwahi kuteka askari mmoja alafu wao yule askari wakabadilishana na wafungwa wa Kipalestina 1,000, zaidi ya 1,000. Kwa hiyo kama 1,000 hivi na 100 haikufika, kama na 49 hivi. Kwa wale Waisraeli wakasema hii gharama ni kubwa, yaani askari mmoja tuachilie wafungwa hao wote, hii hapana. Kwa ndio maana ikabidi waibadilishe. Kwa haya ndiyo mambo ambayo, kumbuka, Netanyahu alikuwa amejitangaza yeye ndani ya Israeli kuwa ni yaani yeye ndio usalama wa Israeli, lakini bado waliingia mpaka ndani ya Israeli wakateka watu. Kwa hili na lenyewe linamwangusha Benjamin Netanyahu. Asanteni sana wana IBM Channel, Mungu awabariki sana.